Hii ni meza ya magazeti. Uchambuzi magazetini ndani ya Manara TV.
Mpendwa mtazamaji wa Manara TV, nikualike katika meza ya magazeti ikiwa leo ni siku ya Ijumaa Agasti 18. Tumeamka salama kabisa. Jina langu ni David Felician D7 Mzee wa Zengwe. Niko na ndugu zangu hapa kwenye meza ya magazeti, Ali Upuju, Upuju Mihamo, Ali Upuju,
Eh.
Salama salama salama.
Betha Mswaga, binti Kigoli, mambo vipi?
Naam, naam, salama kabisa.
Mkenge Mkunga Abdullah.
Mm.
Umeamka salama ndugu yangu?
Fresh kabisa.
Leila
Ah, sijambo.
Kwani subiri, kwani alikuwa
wa Sudani bado wako?
Mm.
anaumwa? Mpaka anasema jambo.
Leila
Kwani usiwe una claim sijambo, maana yake kwamba hali
anamsalimia tu.
Yaani bwana safa si jambo.
yangu ni nzuri.
Ni kama vile jana ulikuwa kidogo kama unadema dema hivi, lakini leo kidogo hujambo.
Amnayo mambo ya kukariri haya.
Ya ukalili vipi?
Lakini ni nzuri kujuliana afya kwa sababu kila mmoja anakotoka hatujui umelalaje.
Eh,
Bwana ukisema bwana mimi niko fresh kuna shida gani?
ndio.
Sawa basi, ndio.
Sasa lazima niongee vile unavyotaka wewe.
Basi ni kukaribishe sasa kwenye usomaji wa magazeti, na mezani kwetu leo hii na magazeti matatu: Habari Leo, gwiji la habari, lakini na gazeti la Mwananchi kama kawaida, na Nipashe mwanga wa jamii.
Eh.
Kwenye michezo, Leila, Betha Mswaga.
Betha.
Ah, kwa kweli.
Leila amenikaa huyu.
Kwa kweli.
Kwenye upande wa michezo
Kuna vitu hata kwa unamfanyiaga huko.
Bwana.
basi kama kawaida tuna magazeti mawili, Mwanaspoti pamoja na Champion.
Ndio. Kwa kwanza nianze na gazeti la Habari Leo. Anasema kijana kortini kumchoma kisu mpenzi wake gesti.
Hii ni habari ambayo imetokea kule Arusha.
Ndio.
Unaelewa, ni habari ambayo ya kusikitisha.
Arusha huko pazito huko.
Arusha huruma hawana.
Bwana huyu ni mtaalam wa masuala ya teknolojia ya habari, tunaita IT.
Ndio.
Professional kabisa.
Sawa.
Mm.
Na ni mtu ambaye ni msomi. Alikuwa na mpenzi wake, jina nitalistiri kidogo.
Vizuri.
Ehe. Bwana hawa wana mahusiano muda mrefu, mtu na mpenzi wake.
Sawa.
Wakawa ni katika mwendelezo wa hali ya mahusiano yao. Bwana, tunakutana Ibungu pale kama kawaida, umeelewa?
Eh.
Ndio.
Wamefika mule.
Devi ukimtajia Ibungu anafurahi.
Nimeona Betha ame nini?
Bwana, tukutana Ibungu kama kawaida katika nyumba za wageni hizi za kupumzika wageni za mujaraba, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Sasa katika mambo yao haijulikaniki, inavyoonekanika labda inaweza ikawa ni masuala ya wivu. Kumbe mwamba bwana si mtu wa Arusha kama kina Janjizi.
Na lazima. Ndio.
Unajua Janjizi ukimwangalia hapa ana kisu, ana vile visu fulani vile vya kutembea.
Yeah.
Mwamba bwana kumbe anazana.
Ndio.
Sasa mule ndani katika yeye hatujui nini kicho kimeendelea. Mwamba bwana akamchoma kisu mpenzi wake.
Mpenzi wake.
Akamtoboa kabisa. Kwa. Baada ya hapo mwamba kumbe zumuni ilikuwa katika kutoboa, hapo baada ya hapo na yeye ajitoboe wote.
Wadani wafe.
Amna aliyekufa. Umeona? Amna aliyekufa.
Aliyekufa.
Basi amna wameokolewa.
Kimeo kimebaki kwake.
Mwamba ndio ile kapelekwa hospitali na bibie nayo yuko hospitali, lakini cha kushangaza zaidi mahakama imemsomea mashtaka pale pale, mwamba yupo kitandani hivi anaambiwa.
Kuna picha imetrend jana.
Ndio huyo sasa.
Amevaa shuka ya Kimasai, amepiga uso wa kima.
Mwamba akajipiga. Sasa unaambiwa akimkaza akasema watu kusubiri eti upone.
Na hapo hapo kitandani hapo.
Tunakuja kugonga, tunakuja kugonga nyundo hapo hapo. Mwamba unaambiwa yuko hivi tukalala.
Bwana nimeona picha imetrend kweli pale.
Mwanzo mwisho ndio mwamba yule pale.
Nimeiona ile bwana picha. Kumbe ndio yule mshikaji.
Ndio yule.
Eh.
Lakini sasa unaambiwa kesi yake kutokana na nili imeahirishwa mpaka mwisho wa mwezi huu iweze kusomewa tena. Lakini mwamba akaambiwa kwamba hata kama hujapona tunakufuata hapo hapo.
Okay. Hapo hapo.
Lakini Upuju, mimi huwa nashangaa.
Eh. Mm.
Ziko kesi za kuahirisha kwa maana sisi tunasema ushahidi haujakamilika, sijui na nini na upelelezi unaendelea.
Mm. Mm.
Ndio.
Jambo liko wazi, amemjeruhi msichana na amejeruhi na yeye.
Mm. Mm.
Yaani ushahidi ukamilike, yaani tunataka ushahidi gani mwingine?
Yaani lazima procedure zifuatiliwe.
Lakini mkunga procedure zifuatwe. Unajua
Mm.
Ambazo ni zipi?
kuna hadi nisikize mkunga.
Ambazo wewe kama mwanadamu ndio maana kuna hizi haki za binadamu kwamba wewe kama mwanadamu una haki ya kujitetea na una haki ya kujieleza. Yaani hakuna mtu atasema kwamba wewe eti kwa sababu tumekukuta na kisu umeshamchoma, nenda moja kwa moja jela.
Kwa sababu
Ndio maana kuna
Unajua mkunga?
Upuju,
Mkunga.
mahakama ili itoe haki.
kuna kitu kimoja.
Tunasema kuona ni kuamini.
Na okay.
Mkunga, nisikize kitu kimoja.
Lakini kwenye swala la sheria haiko hivyo.
Nisikize kitu kimoja. Nisikize kitu kimoja. Katika haki za binadamu jinsi zilivyowekwa, Mkunga, leo hii wewe unaweza kuja ukamuua mtu na ukakiri mahakamani, lakini ukaongeza siku hiyo sikuwa sawa kiakili. Umeelewa? Pale sasa ndo ushahidi unataka utafute, utapimwa, watakuja wataangalia siku hiyo hali yako ilikuwaje, siku mbili za nyuma, wiki moja ulikuwa kawaida.
Ndio, kwa sababu hawezi.
Kwa hiyo lazima Mkunga, haiwezekaniki hata kama leo utasema kweli nimeua, eti mwisho wa siku unapiga. Na ndio maana kuna baadhi ya kesi utakuta mtu yuko rumande miaka 10 hajahukumiwa bado.
Wewe si unaona hata aliyekufa akazikwa mifupa yake inapimwa DNA.
Yes basi sawa sawa.
Sheria ni msumeno.
Habari inasema shahidi akana maelezo mauaji dada wa bilionea Msuya. Habari imeendelea hiyo.
Ndio hii habari ambayo Leila anasema kwamba uthibitisho mtu alikiri.
Alikiri mwenyewe aliyomuua, lakini lazima wathibitishe na wapime uendelee
Umeelewa? Sasa na hapa kuna
Sawa.
uelewe.
shahidi katika vile vinasaba. Kuna shahidi ambaye katika jeshi la polisi amekataa. Ameukimbia ushahidi.
Sawa. Habari inasema CCM yapata mgombea ubunge Mbarali, wahasibu mahakama mbaroni milioni 600 za mirathi. Samia agusa wengi agizo kwa TLS.
Rais Samia siku chache nyuma aliwaalika chama cha wanasheria Tanganyika Law Society Ikulu, na alizungumza nao mengi, na miongoni mwa vitu ambavyo aliwaambia ni kwamba bandari haiuzwi, ni swala lile la bandari. Na unajua makubaliano na mikataba inahusiana zaidi na swala zima la sheria. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuwaambia kwamba naomba mnisaidie nyinyi kama chama, muwaeleze Watanzania kwamba karne hii tuliofika na hii generation tuliofika, sio rahisi Mtanzania akatoka akaiuza nchi, hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo hilo swala limekuja kuleta watu wengi wametoa maoni yao, viongozi wa dini, kanisa la Anglikana, kuna viongozi wa dini katika kuleta amani na utulivu. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kinaendelea, ni swala zima ile la bandari. Serikali inaendelea kujaribu kutumia njia za kujaribu kuwaelezea na kuwaelewesha Watanzania kwamba Tanzania haiwezi kuuzwa.
Sawa, na habari picha hapo unamwona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akimkabidhi Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa machapisho ya sensa hii.
Ya sensa, ya mwaka
Umeona?
Jana
2022 unajua Ya mwaka 2022.
Namkabidhi hapa, na hiyo ndio habari picha. Na niweke kando gazeti la Habari Leo, gwiji la habari la Tanzania, na nikamate gazeti la Mwananchi.
Tanzania.
Anasema sababu kufungiwa kwa baa. Hizi habari za baa hizi bwana.
Ya, kwa nini sasa?
Mambo ya kina.
Hivi Mkunga, hizi mambo ya baba huko Kinondoni yako vipi?
Wewe huwezi kufungia baa Kinondoni. Utafanya watu wahame.
Utapigwa mawe.
Kwani kwamba Kinondoni kuna nini?
Mimi bwana sio muumini wa kwenye baa. Nikienda baa mimi naangalia mpira kwa
Kweli.
Yaani wewe baa unaangalia?
Mpira.
kabisa, baa mimi naangalia mpira yani kwa sababu sinywi. Si madisco sio mambo yangu, unajua. Japo nimezaliwa katika maeneo ambayo watu wengi wanapenda kwenda madisco na watu wengi pia wanapenda kunywa.
Kunywa.
Sawa.
Kwa hiyo kitu pekee ambacho baa mimi huwa kanipeleka
Ni mpira.
Ni mpira tu.
ukitoa mpira sidhani kama kuna kitu ambacho kanipeleka. Sijui kama sijawahi kuona hiyo.
Lakini kwa nini usiangalie nyumbani kama kweli nakupeleka mpira tu?
Wadada wazuri. Wadada wazuri.
Kuna hiyo vibe. Unajua mimi mara nyingi nikiangalia mpira nyumbani labda huwa napitiwa na usingizi na sababu sasa niko mwenyewe.
Wadada wazuri.
Na mama Drogba na Drogba na hawafuatilii.
Na hawafuatilii mpira. Kwa hiyo yani unajikuta unalala. Lakini ukienda bar, kuna vitu vya
Kuna watu wanakukera mwisho wa siku wananili. Lakini Mkunga hapo hapo tukitoka unasema wewe kwamba ukienda baa starehe yako labda sio pombe, ni mpira nini.
Mpira.
Starehe yake kubwa ni nini? Starehe kubwa kwako wewe.
Kwangu mimi ni mpira.
Mpira
Basi sawa.
Mpira.
Habari inasema madai ya udhalilishaji wanafunzi.
ndio ulevi wako.
Mkuu wa shule da achunguzwa. Serikali yaunda kamati mbili kuchunguza tuhuma zake adaiwa kuwadhalilisha wanafunzi wa kike kingono. Watoto zaidi ya 20 wamtaja, waandika yote anawafanyia. Mwenyewe ang'aka, wazazi wafunguka. Mwalimu huyo
Bwana, hilo ni tukio lilotokea katika sekondari ya Makumbusho kwa ndugu yetu kabisa Masao Kuligwa Bwire.
ndio
Masau Bwire.
Na itabidi kwa tumtafute ujue Masao Bwire.
Masau Bwire.
Ndio shule anayofundisha yeye.
Ehe.
Ni Makumbusho.
Ndio.
Mwalimu anawaita wanafunzi mmoja mmoja, wakiingia ofisini kwake, mara kamchezea chuchu, mara kamshika kiuno, mara kamshika shingo, mara kamshika makalio.
Ehe. Ehe. Wewe.
Inawatoa mchezoni wanafunzi.
Ndio.
Maana ili isimtoe mtu mchezoni.
Besa amefurahi.
Sio swala la kufurahisha.
Kimekufurahisha nini mdogo wangu?
Akijanifurahisha.
Ni jambo la kusikitisha kwa sababu vitu kama hivyo vinakuwa Yaani unajua unakuta mtu umri huu wa sekondari ni umri ambao ndo mtoto wa kike anaanza sasa kukua. Unapokuwa unamfanyia vitu kama hivyo, yani unaweza ukamharibu hata kisaikolojia.
Kisaikolojia.
Hivi unajua kwamba kuna watoto ama watu ambao katika umri mdogo walioanzishwa vitendo vya ngono wanakuwa na uraibu wa ngono.
Okay.
Anaweza akaathirika hata kiakili. Yaani anaweza baadaye akawa hayuko sawa. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho jamani tunatakiwa tukikemee sana.
Tukemee sana.
Umeona?
Sema mimi naomba
Kwa kuongezea, miongoni mwa wazazi katika hiyo shule kaona bwana mambo yenyewe ndio hivi, kamtoa mwanae kampeleka mkoani huko.
Kamhamisha.
sema mimi
Lakini kingine mimi mwenyewe hiyo ya kumhamisha shule pia nilishafanya. Kinondoni kuna shule mwanangu alikuwa anasoma, yakatokea hayo ya kutokea, unajua.
Mwanao Drogba.
Nikatazama mwanangu Drogba, nikatazama huyu mwanaume hujui, afu tena mambo yakishasikia story hizi, nikaona bora
Mapema.
Umhamishe.
nikamtoa pale Drogba nikampeleka shule nyingine. Lakini bwana, tuache mzaha. Tunaweza tukawa tunachukulia poa kwa maana kusoma tu taarifa. Lakini kwa mzazi ambaye binti yake ameingia katika mikono ya huyo mwalimu,
Anakuwa katika hali mbaya.
sijui nikwambieje Devi. Mimi ni mzazi, yani najua hiyo nini thamani ambayo ama maumivu ambao unaweza kuyasikia.
Ni kweli.
Tukisoma kama kawaida, nani tutasoma tunasherehesha, Betha anacheka na nini, lakini kiukweli inaumiza.
Sawa, lakini hapa nyingine anasema hapo hapo kwa kuongezea na wamekota anasema tukibaini ukweli wa taarifa hizo tutachukua hatua za haraka. Tuhuma za mwanafunzi aliacha shule tutamtafuta na ninakiagiza kikosi kazi kesho, yani jana hiyo, kitaanza kufanya kazi kwa haraka. Dr. Luebene Mtahabwa.
Yaani wewe wanafunzi zaidi ya 20, ni wanafunzi wengi. Yaani haiwezekani kwamba
Kwa hiyo ameagiza kikosi kazi watu waanze kufanya kazi kutafuta kama kuna ukweli wa
Kufanya kazi.
Lakini mimi naomba nishauri kitu.
tuhuma hizo.
Wazazi wawe karibu sana na watoto wao. Awe mdogo aanze kukua. Nimeona sana wazazi, mtoto anapoanza kuwa msichana mkubwa mkubwa anaanza kuwa mbali kidogo na mtoto wake.
Na mtoto wake.
Lakini tujitahidi kuwa karibu na watoto wetu ili tuweze kubaini vitu kama hivi mapema.
Sitofahamu watuhumiwa kutofikishwa mahakamani. Kuna picha hapo ya kina Dr. Slaa. Hii sakata bado linaendelea nafikiri. Naona bado limechukua sura mpya, lakini mimi naweka kando gazeti la Mwananchi kama hivyo unavyoona habari picha, binti huyu amefunikwa na kanga akiwa anahojiwa. Kutaka kujua ukweli kiasi hicho kwamba vipi vipi huko mashuleni. Na nikamate gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, anasema wahasibu koti kuu mbaroni kwa tuhuma za wizi wa bilioni 600 za mirathi. Bunge la shtuka mapato ya NHIF. Mtaala mpya waja na umri mpya wa kuanza shule.
Serikali inaona kwamba rasimu ya elimu mpya wanasema kwamba mtoto aanze akiwa na umri wa miaka 5.
Ya, okay.
Itabadilika na atakuwa anasoma kwa mwaka mmoja.
Sisi ilikuwa unaanza na miaka 9 alafu unachukua mkono
Na
Unafanya hivi
Unafanya hivi.
unafanya hivi,
kama
Shika sikio.
usiposhika hapa wanasema huyu arudi
mkono wako bado.
Bado.
nyumbani bado.
Shika sikio.
Wewe sasa kwanza mwaka gani darasa la kwanza?
Wewe sikiza ngombe kitu, Leila huko hajasoma. Leila yeye kasoma private.
India.
Eti amesoma private.
Shule zao za Wahindi. Umeelewa?
India huko.
Eti India.
Wewe shule sisi, wewe shule, wewe umeenda shule umebeba kidumu na mfagio.
Sijasoma India.
Ongea ukweli.
Hajabeba huyu.
Hajabeba huyo. Mbolea.
Kwani
Mbolea.
Mbolea hii.
tulikuwa tunapanda maua na nini tuna
Tunapanda.
Unapanda vipi?
Umebeba
Kutafuta mbolea.
Unabeba mbolea.
kidumu kina maji na fagio umebeba?
Huyu hajabeba huyu.
Hajabeba huyu.
Na unaenda kwenye mstari pale mwalimu akisimama
Unaona kazi hiyo?
kwa ukishapima mkono hivi unaambiwa
pale anasema nataka, sikia sasa mwalimu anachokisema, nataka mfagio kama mkono wangu. Wewe umekutana na mazingira hayo?
Hajawahi huyu.
Wewe sikiza kama Leila ni mtu alikuwa anaenda
India vitu kama hivyo hakuna.
Mfagio kama mkono wangu, mfagio.
shule. Leila yule alikuwa anaenda shule, kaiba madaftari yake kwenye begi na otukoti yake.
Ana kikontena chake, kina
Container.
Shule.
Kuna mayai, kuna mikate, kuna nini na nini na nini.
mayai, kina sausage.
Mkenge.
School bus.
Shule za
Mkenge sasa.
Kwanza alafu anafuatwa.
School bus inakuja.
Wewe mkenge school bus unatolea wapi? School bus.
Wapi na wapi?
School bus anapanda mwanangu mimi, lakini mimi sijawahi kupanda school bus.
Ndio.
Tuendelee ile Kwa hiyo huo mtaala mpya.
Sawa, tuendelee. Kwa hiyo mambo ya rasimu hiyo baada ya kujadiliwa na wadau mbalimbali basi itakwenda inapitishwa. Kwa hiyo wataanza kwa umri wa miaka 5 na kwa mwaka mmoja, na elimu ya awali itakuwa kwa miaka 6.
Ndio. Sawa. Basi kwa habari hiyo nimalize hivyo na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Mwanga wa jamii.
Na nimkaribishe ndugu yangu Betha Mswaga, binti Kigoli.
Bwana asante David Felicia, ni D7 mzee wa Zengwe.
Kijiti?
Kijiti nimekipokea.
Karibu.
Kama kawaida Mwanaspoti anasema kuna kitu muhimu pointi 3.
Sawa.
Kuna kitu pointi hizi 3, alafu namuona Jean Baleke pamoja na Onana huyu hapa.
Muhimu point tatu, hata kama mpira mbovu.
Hiyo ni tabia ya timu yoyote ambayo ni kubwa, ambayo labda ina shabaha ya kutaka kwenda kuchukua kikombe. Unaweza ukacheza vizuri entertainment football lakini ukawa umekosa alama, unajua.
Ndio.
Timu kubwa unaweza ukacheza vibaya ama ukacheza vizuri, lakini jambo kubwa ni kupata alama. Mimi nasema miongoni mwa vitu ambavyo Simba vinawasaidia pamoja na kuwa na performance mbaya, na sio jana.
Alama 3.
Tazama katika mchezo dhidi ya Yanga, tazama katika mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate, hawakuwa na hiyo performance kwa maana ya kiwango.
Yanga, Singida Fountain Gate. Na
Lakini jambo kubwa ni kutimiza kile, kwa sababu mnaweza mkacheza vizuri bana, Simba leo tutakuwaua wale, lakini nyinyi mmekufanyia 2-2.
Lakini mimi niongezee mkenge hapa. Mimi inanipa mashaka sana Simba Sports ilivyoanza kwa msimu huu. Kwa sababu gani? Kila ushindi wake unaotokea dhidi ya timu pinzani, lawama nyingi sana kwa waamuzi. Hii Simba Sports Club wasifurahie. Maana yake Simba kikosi chao bado kinahitaji marekebisho zaidi.
Wanatakiwa kujitathmini.
Kwa sababu hauwezi kushinda ndani ya dakika 90 malalamiko makelele kibao mitandaoni. Kubwa kelele zitarudi kwa mwamuzi. Kama jana watu wamelalamikia goli la Fabrice Ngoma, mpira umemkuta katika eneo la kuotea. Lakini malalamiko mengine ambayo nimesikia ni Chama amepasiwa mpira akiwa katika eneo la kuotea.
La kuotea.
Why inakuwa ni kwa Simba tu na sio timu zingine? Hapa Simba wanatakiwa warudi nyuma. Sawa, wamepata alama 3 kama timu imenufaisha, lakini wanatakiwa wajichunguze wapi wanapokosea. Mwalimu Robertinho anakosea wapi?
Na katika hapo kuongeza, mimi nafikiri kwamba Simba sasa hivi katika vitu ambavyo labda wanahitaji waweze kufanya vizuri. Ukiniambia mimi labda mfano mimi kama shabiki wa Simba, unataka Simba ichukue ligi kuu, unataka Simba iweze kufika finali klabu bingwa, mimi nitakwambia klabu bingwa.
Ndio.
Lakini sasa tuangalie huku nyumbani katika namna ambavyo labda waamuzi wetu wanachezesha, mwisho wa siku Simba inaweza ikawabeza, wanaenda michuano ya kimataifa. Je, huko marefari nao watakuwa wanachezesha kama huku, watakutana na wageni? Kwa hiyo mwisho wa siku tujaribu kuangalia katika namna gani kwamba Simba labda sehemu gani wanakosea, tuangalie TFF sehemu gani, labda bodi ya ligi au waamuzi wetu tuweze kuwajenga katika namna ambayo ya kusema ile fair play iweze kuwepo kwa pande zote mbili.
Lakini niliona safu ya ulinzi ya jana ni ile aliyoitumia kwenye kikosi kwenye mechi dhidi ya Young Africans.
Sawa, unajua ngoja nikwambie kitu.
Yeah.
Unamzungumzia Che Malone Fondoh. Jana alikuwa ni kama anacheza eneo kubwa peke yake. Kennedy alikuwa ni kama ana maki kwa yani wanakabia macho. Mkenge unajua kukabia macho. Kennedy Juma kwa asilimia kubwa jana ukimtazama au ukimfuatilia ni kama eneo kubwa alikuwa anamwachia Che Malone Fondoh. Kwa hiyo Che Malone akawa anacheza namba 4 yeye, namba 5 yeye, aende katikati namba 6 arudi.
Chemalon Fondo anazidiwa sasa.
Kwa hiyo yule Mateo Anthony mchezaji wa Mtibwa Sugar lile ni kama liliona. Akasema kumbe hapa naweza kutumia nafasi na nikaonyesha madhaifu ya Che Malone Fondoh.
Kawa ni advantage kwa upande wake Chemalon Fondo.
Lakini binafsi Che Malone amecheza vizuri sana, ila aliyekuwa anampa wakati mgumu ni yule aliyekuwa anasaidiana naye pale pembeni, Kennedy.
Okay.
Sawa, anasema Kitayosce tatizo lilianzia hapa.
Wapi?
Bwana, niliona mmezungumza na wale jamaa wa Kitayosce, David Felician.
Yes, ni kweli tulipata nafasi ya kwenda, nilikuwa mimi Mkenge na
Tatizo lilikuwa wapi?
Kuna vitu havisemeki.
Manindimbo. Labda tuanze na Mkenge, lakini mimi nilizungumza nao na interview tumefanya, wanasikitisha kiukweli.
Ndio.
Yaani ni vitu vya aibu. Unajua kitu ambacho kwanza sisi kitushangaza mimi na Mkenge, wakati mchezo kabla hujaanza wale bwana sasa walikuwa wamepigwa bani kwamba vibali hakuna, lakini wakati wanataka leseni ya golikipa ilitoka.
Ndio. Hakuna goalkeeper.
Sasa walikuwa wachezaji walikuwa na 7. Kwa hiyo bado 7 kwanza.
8. Ilikuwa 7. Aha.
Ili itimie 8 ikatakiwa itoke leseni ya mchezaji mmoja ambaye ni golikipa, wakaitoa.
Leseni goalkeeper.
Swali langu mimi najiuliza, kama shirikisho ilishindwa vipi kuwasaidia wale bwana wakapata leseni zao wakacheza ili kuondoa aibu, afu baadaye masuala wakakaa chini wakasaidiana, kwa sababu wote sisi ni Watanzania.
Wa Tanzania.
Labda Mkenge wewe unazungumziaje? Jana tulikopote pale.
Kwangu mimi ni mkanganyiko ambao unasikitisha. Lakini jambo kubwa mimi sitaki sana nizungumzie vitu vilivyopita.
Sawa.
Labda tuzungumzie kutokea jana hapa tulifanya nao mahojiano kwenda mbele. Kwanza Tanzania wanapaswa kufahamu vibali ama leseni za wachezaji wa Kitayosce vyote vimeshatoka. Tarehe 30 ya mwezi huu watakuwa na mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate.
Singida.
Kwa hiyo Kitayosce watakuwa na timu yao yote. Kwa hiyo tunapaswa kwenda kuwatazama hapo na kuwaona, kwa sababu kocha makipa jana Zaxi walisema ni kazi ngumu kucheza na timu yenye wachezaji 8 dhidi ya watu wana wachezaji 11.
Ni kweli.
Unajua. Na ndio maana mpaka dakika zile 18 mchezo unaenda kuvunjika.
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 Tayari chukua lungu 4.
Sawa, lakini pia mlinda mlango aliongeza sema siku ile alikuwa anaumwa kiafya, alikuwa yani hayuko vizuri, na anasema wao kama wachezaji walilazimishwa.
Alikuwa na hayupo vizuri.
Kwa hiyo mechi walicheza kwa kulazimishwa, wao walikuwa hawako tayari kucheza mchezo.
Basi mimi niseme tu klabu zingine zinatakiwa kufuata taratibu na kanuni ambazo zimewekwa na FIFA. Sawa, anasema Maxi aja na hesabu mpya. Mrwanda Mzize anatosha Yanga. Huyo ni Daniel Mrwanda.
Ni Dani Mrwanda toka zamani wa Tanzania, Simba na Njombe, klabu nyingi amecheza.
Taifa Stars.
Anasema amemsifia kwanza Maxi Nzengeli, lakini pia amesema bwa mdogo Clement Mzize kwamba anaendelea vizuri na pia anatosha kama kupewa majukumu na kuitia katika bega yake na kuipeleka mbele.
Maxi Nzengeli. Mzize. Kuipeleka mbele.
Lakini kwangu mimi naona ni mzigo mzito kwake. Mimi bwana niwe tu mkweli, Mzize mimi sitamani apewe hayo majukumu kwa sasa, kwa sababu ni bwana mdogo, anatakiwa aende polepole polepole. Itafika wakati watu wote ama watasema yes, bwana mdogo sasa hivi anatakiwa apewe gwanda, akae front.
Aende mzigoni.
Lakini tukisema leo tumpe Mzize, mwisho wa siku tutampoteza kwa sababu ni bwana mdogo yani, unajua.
Jukumu zito la kumtegemea.
Na tunasema ngoma ya mtoto haikeshi.
Ai.
Haikeshi.
Tunaweza kumpa majukumu mazito, wewe ndo target man wa Yanga. Msimu huu kila tukasikia habari hizi, tukasikia habari zile.
Tukasikia mengi.
Sio umeelewa? Lakini inapaswa kwenda pole pole. Kuna muda utafika. Sasa bwana, sasa hivi Mzize ndio striker wa nchi.
Sawa, tumalizie na hii inasema England Hispania ni vita kwa mara ya kwanza ya wanawake.
Ni finali ya kina mama.
Kwa mara ya kwanza Sarina ameipeleka timu ya wanawake katika michuano ya fainali ya kombe la dunia. Basi tunamaliza hivyo kwa upande wa michezo kwenye gazeti la Mwanasport. Tukamate gazeti la Champion. David Felician anasema Gamondi azipeleka silaha mafichoni au aongeza makali kwa upande wa Max, lakini pia asuka upya mrithi wa Mayele.
Niambie. Ni kuelekea katika mchezo wa kimataifa kwa ubingwa Yanga wanaanza raundi ya kwanza, raundi ya awali hapo katika uwanja wa Chamazi Complex dhidi ya Asas. Na Gamondi ni mchezo ambao anauangalia. Watu wengi hujua wanachukulia poa timu hii kwa sababu hawaifahamu, lakini katika mechi au katika mpira wa miguu hakuna wakati mgumu kama kucheza na timu ambayo hauijui.
Hauijui.
Umeona? Kwa hiyo Gamondi yeye mwenyewe kama kocha anafahamu na amefundisha kwa kiasi kikubwa soka la Afrika, analijua vizuri. Kwa hiyo yeye ameipa uzito mechi hii, na ndio maana umeona silaha zake amezificha, kwa maana ya kwamba na yeye pia anajiandaa vilivyo kwa ajili ya kupambana na Asas.
Ndio, Kigogo afunguka Kitayosce kucheza pungufu ni habari ambayo David Felician amekwisha kuielezea hapo. Ni msimu wa unyama mwingi. Simba yaichapa Mtibwa sebuleni kwao, Onana Baleke kama kawa. Ni mchezo wa jana huo.
Wajiangalie sana.
Morrison kuishtaki Yanga FIFA.
Mbona Yanga ina makesi mengi sana FIFA?
Sio Yanga, hivi vilabu makesi yamekuwa mengi sana FIFA.
Hapana, Yanga wamezidi kesi FIFA. Yaani unajua ukifuatilia Yanga wamekuwa wakiwa na hizi kesi mara kocha, mara mchezaji, mara nini.
Mara wachezaji.
Imekuwa hivyo na sijajua shida inatokana na nini. Kwamba hawa wanakuwa wana madeni wanadai, kwa hiyo wanapokuwa wakiwasilisha madeni yao hawasikilizwi, kwa hiyo njia sahihi ya kwenda FIFA au kasi sijafahamu, lakini ipo haja ya kutafuta uongozi wa Yanga na kutaka kujua shida ni nini.
Sawa, anasema Simba wapige hesabu za bilioni 29. Ni mikakati ambayo imepangwa na Simba katika kuhakikisha Africa Super League inakuwa bambam. Basi hayo ni machache kati ya mengi ambayo
Lakini kabla hujamaliza, mimi na swali.
ndio.
Hii Super League hii Simba Sports Club watamudu kweli? Kwa sababu ukiangalia kuna klabu bingwa hapo, kuna FA mbele, kuna ligi kuu.
FA, ligi kuu.
Isije kawa baadaye wanazalawama
Hatukujipanga vizuri.
kujipanga vizuri, wanakuja kupoteza target,
Hiyo itakuwa ni excuse ya kitoto.
Excuse,
itakuwa hizo kitoto.
Ya kitoto, yani unasema
Na ndio maana Felicia anauliza watamudu?
ndio tunasemaje, yani kama kweli Simba watakuja watasema eti tumeshindwa kujipanga.
Maana michuano ni mingi.
Boss. Hii nini Super League haiji kama msiba machafya.
Super League.
Tuko leo hapa. Tunajua mwezi wa 10 ndio Super League.
Ya, ni kweli.
Super League.
Kwa hiyo wao wanapaswa kuzichanga karata zao wakashindiwe pale kiwanjani.
Si wewe tunakuja na story unajua ya jamani. Hiyo itakuwa ni excuse ya kitoto.
Na mechi kupelekwa mbele za ligi pia vipi hapo? Maana mimi ninachogopa hofu yangu tusiwe na viporo vingi.
Ratiba kukanganyika.
Sasa ukisema hivyo Dave anakosea.
Tumeanza tu hapa Yanga mchezo wake na KMC umesogezwa
Si ndio hiko ninachokwambia?
Kapelekwa mbele mpaka tarehe 23
mbele.
Nisikilize Dave.
huko
Kuna kitu hakiko sawa mahala. Lakini hatupasi kuvi nini? Labda kuvi entertain baadhi ya vitu. Unajua? Kwa sababu Yanga wana mechi lini? Wana mechi Jumapili.
Jumapili.
Umeelewa? Wangeweza kucheza hata Jumatano.
Nafasi ilikuwa kubwa.
Sio umeelewa? Lakini nasema ndo kuna vitu unaweza kuvizungumza ukaingia tu lawamani na watu. Yaani unaviacha tu kama vilivyo.
Wakakumind.
Lakini kuna vitu haviko sawa.
Sawa.
Basi sisi tuseme ya Ngoswe tumwachie Ngoswe.
Ni kweli kabisa.
Ehe, hilo ni gazeti la Champion na mimi nimemaliza hivyo kwa upande wa michezo kijiti na kirejesha kwa David Felician.
Asante sana na Abdul Kenge kwa upande wa wadhamini.
Tuna Clear Optics. Clear Optics. Masuala yetu ya miwani. Perfume hizo unayo. Lakini pia tunawashukuru GSM.
Perfume ipo. Ndiyo.
GSM Sports hapo ghorofa ya kwanza hapa Salamanda Tower.
Ndio. Ndio.
Wanahusika na masuala ya vifaa vya michezo, uuzwaji. Maana sio wanahusika na vifaa, hawatoi bure, wanahusika na vifaa vya michezo. Kuna baskeli, kuna nguo za kukimbilia, kuna nguo za kuchezea mpira na vitu mbalimbali. Kwa fika hapa Salamanda Tower ghorofa ya kwanza, utakutana na watu, jipatie mahitaji yako.
Asante sana, jina langu ni David Felician kama ambavyo nime awali kukuambia hivyo. Ndugu zangu hapa Ali Upuju, Betha Mswaga, Abdul Mkenge akimaliza naye pia katika upande wa dhamini, na Leila hapo ndugu yetu huyo. Umeona leo amevaa leo inaashiria kwamba ni siku ya ibada, siku ya Ijumaa, na wa saa 8 saa 7 mchana hivi ikifika tu wale lazima wakamkumbuke Mungu wao.
Ijumaa. Biriani. Wale.
Mimi niwashukuru sana na niwatakie weekend njema.